Aprili 27, karibu kwenye magazeti mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Kwenye magazeti Jumatatu ya leo kuna taarifa mbalimbali mchanganyiko. Kama ilivyo kawaida, Jumatatu huanza na habari mbalimbali. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, kwa taarifa inaandika mikataba viwanda vya sukari kupitiwa, serikali yasema kama itazingatiwa hakutakuwa na uhaba wa sukari, hivyo haitoagiza kutoka nje. Waziri Bashungwa aanza ukaguzi. Taarifa kwenye ukurasa wa 8 inaandika Waziri Biteko azindua viwanda vya mfano uchenjuaji dhahabu. Paka wathibitika kuwa na virusi vya korona. Taarifa ambayo utaisoma kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Oxfam yarejea wito wa Rais Magufuli kuhusu madeni. Ni kivipi? Taarifa hiyo kwenye ukurasa wa 5. BAKWATA yahimiza dua kwa Mungu aepushe korona. Ni taarifa pia ambayo utaikuta. Aliyedaiwa kuua bibi yake na kutoweka na kichwa chake adakwa. Askofu afunguka kuhusu tiba asili ya korona. Vifo vya korona vyazidi 200,000 duniani. Ni taarifa ambayo ipo kwenye ukurasa wa 19 gazeti hili hapa la Majira utaikuta. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, inaandika Amana yaongezewa nguvu kuhudumia wagonjwa wenye korona. Bashungwa awabana wanaolangua barakoa. Ni taarifa kwenye ukurasa wa 2. Ilani ya uchaguzi CCM kukamilika mwezi ujao. Lakini kwa taarifa inaandika mbaroni kwa kumnywesha pombe mtoto na kisha kumrekodi. Hii ni taarifa ambayo ipo kwenye gazeti hili hapa la Habari Leo, na magazeti mengi leo nimeona imeandika taarifa hii kwa undani kidogo. Ni jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia watu watatu kwa kosa la kumnywesha bia mtoto mwenye umri wa miaka 3 na kisha kumpiga picha na kusambaza picha na video la tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii. Na taarifa hiyo alitoa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga Debora Magilimba. Ametaja watuhumiwa hao kuwa ni baba mzazi wa mtoto huyo anayejulikana kwa jina la Gadius Katisha pamoja na mmiliki wa baa hiyo. Hatari kweli kweli, baba mzazi anamnywesha mtoto pombe alafu yeye mwenyewe anamrekodi video alafu anaitupa mtandaoni. Hatari kweli kweli. Gazeti la Mwananchi wanaandika maeneo hatari zaidi kwa virusi vya korona, lakini pia iko takwimu ya wagonjwa duniani kwa ujumla kwa hivi sasa. Mbunge wa zamani wa Mafia afariki dunia. Kwenye ukurasa wa 5 kwa taarifa inaandika CCM wawindana majimboni, kamati ya Mangula ya ng'ata. Gazeti la Fikra Kinifu Mtanzania Jumatatu ya Aprili 27 linaandika vita ya korona, mkakati mpya Muhimbili, taarifa kwenye ukurasa wa 4. Kwa taarifa inaandika Lissu agonga mwamba tena, polisi wanasa watatu kwa tuhuma za kumnywesha mtoto bia. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa taarifa inaandika sukari tani 23 ya naswa ikiuzwa kwa ulanguzi, ilifichwa kwenye maghara, wafanyabiashara wakubwa wamo, ya kutoka nje ya nchi pia nayo mbaroni. Taarifa kwenye ukurasa wa 2 utaikuta. Wizara kufuatilia shule 500 utekelezaji wa sheria ni taarifa pia kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Uhuru kweli daima linaandika Tundu Lissu akwa kisiki, maombi yake ya kutaka kurejeshewa ubunge yatupiliwa mbali, ni taarifa kwenye ukurasa wa 2. CCM yajitosa uzalishaji wa maelfu ya barakoa kusambaza nchi nzima. Wadau wapongeza ukuaji sekta ya madini ndani ya miezi 9. Kwa taarifa inaandika madereva wanaozidisha abiria kunyang'anywa leseni, utaikuta pia kwenye gazeti la Uhuru. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima inaandika wapinzani wa JPM CCM waja kivingine, vigogo 6 waonyesha nia kuwania urais, watumia korona kujiimarisha. Mbunge Chadema mbaroni kwa kugawa barakoa, na hii ni taarifa ambayo ipo kwenye ukurasa wa 5. Kwa uchache ni mbunge wa viti maalum kupitia Chadema mkoani Morogoro, Devota Minja anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kukiuka agizo la mkuu wa mkoa la kuzuia ugawaji wa vitu vya kupambana dhidi ya ugonjwa wa korona. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha akigawa barakoa kwa moja kati ya mama asiyejiweza hapa. Mchungaji akemea uzushi mrithi wa Rwakatare. Askofu Masinga ataja maagizo kudhibiti korona. Mwili wa bibi aliyozikwa bila kichwa wafukuliwa. TAKUKURU yamrejeshea mstaafu milioni 50 alizodhulumiwa. Kurasa za michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika dili ya Kanda na Simba iko hivi.
Utaikuta. Lakini kwa taarifa inaandikwa e bwana, Yanga hii inatisha, bajeti ya mastriker haijawahi tokea, GSM wala kiapo. Du, ubingwa Simba waibua jambo TFF, Di Maria Draxler Maniu, Pogba PSG. Klopp amgongea simu baba wa Kylian Mbappe. Habari Leo ukurasa wake wa michezo, Samatta kukatwa mshahara, Kahata afanya mazoezi na barakoa. Prujim asema Yanga acheni kusajili kimazoea. Aslay atamani kupata watoto 20, taarifa kwenye ukurasa wa 21. Mwananchi wanaandika Lyanga ataka kiatu cha dhahabu ligi kuu bara. Nyambui afichua alivyobanwa sakata la dawa za kulevya. TFF yapigilia msumari wachezaji wa kigeni, taarifa katika kurasa za kimichezo. Asante kwa kuwa nasi mtazamaji wa Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya, endelea kuwa nasi.